Kuna video zinasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha Kajala pamoja na Paula, mama na mwanaye hawa, ambapo Kajala ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo aliweza kupitia kipindi cha nyuma akiwepo kwenye mahusiano na P-Funk. Nadhani wengi tunafahamu kama Kajala ashakuwa na mahusiano miaka ya nyuma na P-Funk na waliweza kufanikiwa kupata mtoto ambaye ni Paula, ambaye huyo mtoto hivi sasa ni mke wa Marioo, mama Amara huyu. Manake Marioo pamoja na Paula wana mtoto tayari ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Kwa hiyo P-Funk Majani ni babu wa Amara, lakini Kajala Masanja ni bibi wa Amara. Kwa hiyo kuna bibi na babu hapa. Sasa Kajala Masanja bwana ameweza kufunguka mambo mengi sana, mambo magumu ambayo mimi na wewe pengine hapo awali tulikuwa tuyafahamu, ambayo aliweza kupitia kwenye mahusiano yake kipindi yupo na P-Funk Majani. Bwana Kajala ameweza kutoa story ambayo imeweza kuwagusa watu wengi sana, imeweza kugusa mioyo ya watu wengi kutokana na vile ambavyo aliweza kupitia magumu ya hali ya juu. Ameweza kusema kwamba alikuwa yani kupigwa vipigo ilikuwa jambo la kawaida sana kwenye maisha yake, mangumi, mateke, kuumizwa, makofi ilikuwa tu normal. Ilifika time mpaka akaweza kuzoea tu yale mateso ambayo aliweza kupitia. Lakini mbaya zaidi alikuwa anafanya hivyo vitu akiwa na mtoto mdogo kabisa. Yule Paula alikuwa bado ni mdogo kabisa, mtoto mdogo, lakini bado alikuwa anafanyiwa vitu vya kikatili kabisa, anapigwa, anaumizwa, mangumi, mateke, ilikuwa jambo la kawaida kabisa, ubabe mwingi sana, kitu ambacho kilimfanya Kajala Masanja mwisho wa siku aweze kushindwa kuvumilia yale maisha ambayo aliweza kupitia pale. Lakini Kajala Masanja hajaishia hapo, tumeweza kusema kwamba kuna time alikuwa anapigiwa na P-Funk na kuambiwa kwamba naomba utandike kitanda na kuja na mwanamke hapo nyumbani tuje tule raha zetu, jambo ambalo hata kwa akili ya kawaida tu ni jambo ambalo mtu huwezi kumfanyia mke wako kitu kama kile. Hata kama unakuwa na mchepuko inabidi umalize mambo yako huko, lakini kumleta nyumbani dharau za hali ya juu, kitu ambacho Kajala Masanja alikuwa anashindwa kuvumilia mpaka ikafika hatua akaamua kwenda kumuibukia huyo mwanamke ambaye anatembea na mume wake. Alichukua kampani yake ya washikaji kadhaa, mashosti zake kadhaa, akasema kwamba tuende tukamvamie huyu mwanamke tuweze kumtembezea kichapo, lakini hawakuweza kufanikiwa kuweza kumtembezea kichapo huyu mwanamke kwa sababu P-Funk aliweza kufika eneo la tukio mapema kabisa, na inasemekana kwamba anasema kwamba P-Funk baada ya kufika pale aliweza kutembezea kichapo kikali sana wale ambao walikuwa wameenda kufanya ile tukio, ikiwemo yeye mwenyewe Kajala Masanja. Waliweza kutembezewa kichapo kikubwa, kichapo cha umbwa mwizi, kichapo ambacho yani hata anavyosimulia hivi ni dhahiri kwamba waliweza kupigwa kichapo kikubwa sana, kitu ambacho ni kitu ambacho sio kizuri kabisa, mambo magumu sana ambayo Kajala Masanja aliweza kupitia kwenye ndoa yake kipindi yupo na P-Funk Majani. Lakini this time around wawili hawa wanaelewana tu vizuri, kwa sababu P-Funk ilifika time akamwomba tu radhi mke wake huyu wa zamani na kusema kwamba mimi nilikuwa nakufanyia vile, ni kweli nilikuwa nakufanyia, lakini si kwa mimi, ni ujana tu na ulimbukeno wa maisha, ni ubabe tu, kuna namna nilikuwa pengine sijitambui, kuna vitu vilikuwa vinanifanya niwe vile, vinaniendesha, naomba tu unisamee, maisha mengine yaendelee, sisi ni binadamu bwana tu, mikwaruzo ya hapa na pale, marumbano na nini sio vizuri, naomba tu tuishi tu vizuri, tuelewane, tunaomba unisamee yale ambayo aliweza kupita, naomba tuweze kusameheana, maisha mengine yaweze kwenda kama kawaida. Na hivi sasa tunafahamu kama P-Funk ana mahusiano yake mazuri tu, maisha yake mengine yanaendelea, lakini pia Kajala Masanja naye yupo kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo fresh kabisa hivi sasa wanaishi vizuri kabisa, na tuliweza kuona vile ambavyo wanashirikiana kwenye mambo kadhaa wa kadha hivi. Tuliona vile ambavyo hata kwenye shughuli hizi za Paula pamoja na Marioo waliweza kuhudhuria wote pamoja, ili basi kuweza kutoa baraka na nini, vitu kama hivyo. Sasa mambo ndivyo ambavyo yaliweza kutokea kwenye maisha ya Kajala Masanja huko kipindi cha nyuma akiwepo kwenye mahusiano na P-Funk Majani. Bwana, watu wanapitia magumu sana. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu au nikusii, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda na hujasubscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nimemaliza. Nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri.